Habari gani ndugu wapenzi watazamaji, leo mpo na mtangazaji wako ya Mungu aka Kodra nyuma kamera ukiwa na brother G Brand. Eh bana, vifo vinaacha majonzi sana. Vifo vinaweka watu kuwa wanyonge. Na kama ukiangalia hapa tuko maeneo ambayo watu wameachwa na sister. Na ukiangalia ni sister ambaye alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu tegemezi kwa watu. Na tunakwenda kupiga story moja mbili tatu hapa na kaka brother hapa, tutakwenda kutuambia vitu ambavyo anaweza kuwa anavijua kupitia sister hapa. Eh bana, vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Poa shwari.
Unyama?
Unyama kabisa.
Eh bana, unaweza kutuambia hata jina lako pale?
Anaitwa Teo Lukamba.
Ni Teo Lukamba.
Yeah.
Eh bana Teo. Eh bana, pole sana kwa majonzi.
Asante.
Hivi unaweza kutuambia kwanza jina la huyo mtu ambaye ametuacha hapa?
Yeah, sister anaitwa kwa majina Rehema Kashindi.
Rehema Kashindi.
Yeah.
Eh bana, Rehema Kashindi alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Rehema Kashindi kwa kwangu alikuwa sema ni sister yangu wa mtaa. Yeah, ndio hivyo.
Alikuwa ni sister wa mtaa. Hakuwa na sifa nyingine mojawapo nayo kuwa sifa sister wa mtaa?
Unajua sister Rehema, cha kwanza alikuwa ni mtu wa watu. Yeah. Unajua kuna vitu vingi alikuwa kunisaidia. Yeah.
Kwa kuna mchukulia kuwa mtu wa namba gapi?
Unajua kwangu kabisa. Kama sijui ya. Sina zaidi sana kwa sijui zaidi sana.
Bana brother, kwa kuna familia?
Kwangu I don't know, mimi sina familia ila niliwahi kuwa na familia ila sasa hivi sina familia.
Hivi wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yako?
Yeah, mimi mtoto wa pili.
Hivi kwenye familia yenu wewe unaweza kuona madada zako?
Yeah, wapo.
Katika masista yako na sister ambaye ametuacha hapo, unaweza kuwa kuna sister ambaye anaweza kuwa na tabia kama ya kwake?
Tabia? Wapo.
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 Na unaweza kuambia wajifunze nini kupitia sister huyo ambaye ametuacha leo?
Cha kwanza alikuwa ni mtu wa watu. Cha pili alikuwa ni mchekeshaji. Cha pili alikuwa hana kinyongo na mtu yote ule katika kijiji.
Hivi kupitia kazi uliona alikuwa akifanya kazi gani?
Sister Du zaidi kazi yake kabisa ambayo kidogo alikuwa ameingia sasa hivi ilikuwa ni kazi ya sanaa.
Kazi ya sanaa?
Yeah.
Alikuwa mwigizaji au mwanamuziki?
Alikuwa tu video vixen.
Video vixen.
Yeah.
Kuna mojawapo wa kazi ambazo aliwahi kufanya?
Kuna kazi ambayo alikufanya na True Music. Ya wakina Foro Bugatti yao. Yeah.
Hivi kufuatana na vile ambavyo amefanya kazi na wasanii kama na hao, ushawaona hapa msibani?
Kwa leo kabisa ndio ametuacha, sijawaona kabisa, labda tu post za mtandaoni, status ni WhatsApp, wapi Facebook, labda hapo, lakini sasa hivi kwa leo sijaona hata mmoja. Ya labda kesho naweza wakafika, ila kwa leo sijaona hata mmoja kabisa.
Na kwa vile ambavyo umeachwa na sister mtu kama na huyu, kwako unaweza kuwa unachukulia hilo swala litakuwaje na utakuja kulichukulia vipi hapo mbeleni?
Da, unajua sister bana, cha kwanza kumsahau sasa hivi ni shida sana. Alafu sijaona amani hadi hivi kabisa. Sijaona amani kabisa.
Eh bana, kama unavyosikia brother anasema kwamba sister huyu alikuwa ni sister mcheshi sana, ambaye alikuwa mtu ambaye anajali watu. Anasema kwamba kuachana na mtu kama na huyu ni kama umepoteza dhahabu. Yaani kuachana na mtu ambaye alikuwa ni mcheshi bana ni kitu ambacho kinaacha majonzi sana. Eh bana, sina mengi, leo ulikuwa na mtangazaji wako Nyamungu Kudra, nyuma kamera ukiwa na brother GR Brand.